Na kama kawaida katika meza ya majadiliano tunajadili mada mbalimbali, na leo lazima tuwe na mada vile vile, na mada yetu ya leo inasema chukua hatua dhidi ya ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Chukua hatua dhidi ya ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Hiyo ndio mada yetu ya siku hii ya leo, na nina wageni hapa studio ambao tutakuwa tukiwa katika majadiliano, mazungumzo juu ya mada hii. Ninaye hapa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wanaoishi na Kisukari aina ya kwanza ambao wao hapa wanajulikana kama kwa kifupi ni TDYA, ndugu George Kwayo. Karibu sana.
Asante sana.
Pia ninaye makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wanaoishi na Kisukari Tanzania aina ya kwanza, yeye naye anaitwa Anicenti Muchunguzi. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru.
Karibuni sana.
Asante sana.
Yeah. Mimi naitwa January Nchimbi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki katika kipindi hiki, maana wao wengine wapo nyuma ya kamera wakiwa wanahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Nawakaribisha sana katika kipindi hiki au wakati huu wa Kahawa Chai sehemu ya pili, meza majadiliano. Na labda kwa kwanza tu tuna mada yetu inasema chukua hatua dhidi ya ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza.
Ndio.
Hapo hata mimi imenichanganya kidogo. Inamaanisha kumbe kwenye kisukari kuna aina aina.
Yes.
Kwa hiyo ili mtazamaji aweze kuelewa ili suala la kwamba aina ya kwanza ya kisukari, ili nafikiri kwa hata mimi nasikia kwa mara ya kwanza, nilikuwa najua kisukari kisukari tu. Labda tungepata ufafanuzi hapo kutoka kwenu, labda sijui mwenyekiti au makamu mwenyekiti.
Nafikiri daktari.
Sawa.
Makamu mwenyekiti, kwanza mna nguvu gani ya kuelezea haya masuala ya kiafya namna hii? Maana tunazoea madaktari ndio wanazungumzia masuala haya.
Ya, naweza nikasema kama kijana ambaye nimeishi hiyo changamoto, okay, na nimeikubali na ninaendesha maisha yangu kwa kuzingatia kanuni zinazoniwezesha niweze kusurvive na hiyo changamoto, ni nguvu tosha ya kuweza mimi kusaidia kuelimisha jamii ili na vijana wengine pia ambao wanapitia changamoto hiyo hiyo waweze kujua jinsi gani wanaweza wakaendeleza maisha yao vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni kama mtu umejikubali na changamoto uliyokuwa nayo, basi ni nguvu tosha ya kupambana nayo.
Kwa hiyo wewe una kisukari hiyo aina ya kwanza inayosemwa hapa.
Ya, mimi nimeishi nayo kwa zaidi ya miaka 11 sasa.
Ndio.
Ya, na iligundulika nilipokuwa kijana nasoma, na nashukuru Mungu niliweza nikaikubali vizuri, nikazingatia matibabu na taratibu za kuishi na changamoto hii. Hatusemi kwamba ni ugonjwa, lakini changamoto ya maisha. Na kupitia hiyo hiyo changamoto nimeweza kutimiza ndoto zangu na kufikia malengo yangu na mengine ya baadaye ambayo.
Wewe Anicenti Muchunguzi una taaluma gani?
Mimi by profession ni daktari, daktari wa binadamu na yes.
Na unafanyia hiyo kazi, hiyo taaluma unaifanyia kazi mpaka sasa?
Ya, nafanyia kazi.
Kwa hiyo wewe ni daktari hapo.
Mimi ni daktari.
Daktari wa maki madaktari wapo kwenye sekta mbalimbali. Wewe unashughulika na udaktari wa nini?
Yeah, kwa hiyo of course mimi ni general daktari, lakini pia nimejikita zaidi kwenye mambo ya kisukari. Kwa vile pia ni mdau wa changamoto hii ya kisukari, lakini pia katika nafasi yangu nafanya katika idara ya dharura kwa maana ya emergency na wagonjwa wa mahututi.
Aha. Sawa, George, wewe unashughulika na nini bwana? Nyewe vijana.
So, mi pia vile vile naishi na kisukari aina ya kwanza kwa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Mimi nimepata sukari toka 1997 nikiwa na miaka 3.
Okay, muda.
Kwa mpaka sasa hivi unaweza kuona na kisukari zaidi ya miaka 27 sasa hivi.
I see.
Yeah. Kwa hiyo nina afya, nimesoma by professional computer scientist.
Ah.
Yeah, kwa hiyo mi nadili na mambo sana sana ya IT ambao kama kufanya coding, kutengeneza websites, software.
Ah. Aha.
Yeah, kwenye upande wa development pia nafanya graphics. Apart from graphics pia nafanya biashara pia vile vile.
Aha.
Yeah.
Huu mmoja wenu wa vijana wanaoishi na kisukari aina ya kwanza Tanzania, mna ofisi yenu iko wapi?
Sisi ofisi zetu ziko Hospitali ya Taifa Muhimbili Panaitwa Makuti.
Kule Makuti.
Makuti pale ndio ofisi zetu zilipo.
Kwa hiyo Muhimbili wamewapa sehemu.
Wametupa eneo ambalo nilikuwa ni kliniki. Sasa hivi pale kliniki ilihamishwa, kwa kuna kliniki ya watoto ambao wana kisukari. Kwa hiyo nilikuwa tumedevelop eneo hilo, tulikuwa tumejenga na sehemu ya kucheza watoto wakija kliniki na nini, na ofisi zetu zikiwa pale pale. Kwa tunatoa pia na ushauri nasaha, kwa sababu kuna vijana wanaokuja na watoto, labda mzazi, unajua na saa ingine inamuia mgumu kukubali ile changamoto. Kwa hiyo daktari anakuwa anawaelekeza waje kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo tuna mtaalamu wa afya pale, tuna mtu wa anadili na ni diabetes, anatoa ushauri, ni nesi pia vile vile alikuwa kwenye kliniki ya kisukari Muhimbili aliyestaafu. Kwa hiyo yuko pale kwa upande wa watoto, kwa akawa anatoa ushauri. Na mpaka sasa hivi ni continuous, mpaka sasa hivi tunaendelea. Hata leo pia vile vile ni siku ya kliniki Muhimbili. Kwa nani zinaendelea, huduma inaendelea.
Kwa hiyo huduma inaendelea, watu wanaenda pale kwa ajili ya kupata huduma, ushauri kwenye ofisi yenu.
Yes. Ndio. Ndio.
Makuti napafahamu.
Yeah.
Na katika huu umoja wenu wa vijana wanaoishi na kisukari hiki aina ya kwanza, mliuanzisha kwa lengo gani hasa?
Lengo ambalo lilikuwa kubwa kwa sisi vijana, mwanzo jamii ilikuwa tumeona kwa upande wa sehemu kubwa hawana hii elimu ya kisukari aina ya kwanza. Unajua kisukari, mtu kumwambia kisukari anaelewa. Lakini ukishamwambia kisukari, watoto wanapata kisukari anaona sio kitu ambacho kinawezekana, yani sio kitu ambacho cha kawaida. Kwa hiyo wengi wanaanza kuwaza kwanza, kuna imani potofu, mwingine anaanza kuambia ni mapepo, ni vitu fulani, yani kitu ambacho hakipo. Lakini tukaona sasa tunatakiwa tuwe na umoja ambao utasaidia vijana ambao wana kisukari kuweza kuinuka, yani kuanzia kwenye elimu, kutambulika, kwa sababu kutambulika pia kuna kusaidia kuweza kukubali ile hali, na pia vile vile kuondoa mfumo hasi katika jamii ambao wanaelewa kwamba kisukari ni kitu fulani, kwa maana ukipata kisukari huwezi kuwa na watoto, huwezi kuwa na familia na nini, huwezi kuoa au kuolewa. Na pia vile vile nyingine ilikuwa pia vile vile ni kuweza kusaidia kijana ambaye ana kisukari tayari kuishi maisha ya kawaida kama kijana mwingine, yani kuwa mtu wa kawaida katika jamii, kwa sababu mkishatambulika katika jamii inakuwa ni rahisi katika kukubalika. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndo malengo yetu makubwa. Pia vile vile ni kuweza kusaidiana pia kiuchumi na nini, kimawazo na ili yote, lakini kwa lengo letu sisi kubwa ni pia ni kutoa elimu kwa jamii kwa ujumla. Ndio lengo letu kubwa.
Ya, na nyinyi naona mpo vizuri, mtu sio rahisi kufahamu kwamba mna kisukari.
Yeah. Ni kweli.
Na nyinyi si mpaka mmefika mahali mkasema bwana sasa nahitaji jiko, mmepata jiko, si ndio?
Yeah. Tuko kwenye hizo hatua, lakini tuko kwenye hizo
Kwenye hizo harakati.
Hatua.
harakati.
Kumbe mpo kwenye harakati harakati. Mnachungulia chungulia.
Sio kwamba hizo siwezi nikaweka hiyo ni swala kidogo liko deep.
Maana ni wakati hata tunaingia hapa ndani niona kwa mnaangalia angalia kama kuna mabinti mabinti hapo.
Lakini naam.
Unajua?
Hapana, tulikuwa katika mawazo sisi lengo letu ilikuwa tunajua tulichokileta hapa. Hata kutuchanganye changanye vitu. Kwa hiyo pia bado tuni vijana ambao tuna malengo makubwa.
Aha.
Kwa hiyo hatutaki, kuna baadhi ya vitu kidogo lazima tunasema katika maisha unaenda kwa hatua.
Okay. Aha. Basi ni jambo jema sana.
Yes.
Sasa nilikuwa napenda kufahamu pia kwa sababu mna umoja tayari, kuna tayari wamejitokeza vijana kujiunga na huu umoja, wapo wengi, na mmesema Tanzania maana yake
Ndio. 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 Wapo wengi. Tuna mikoa ambayo tayari tuna branch.
wapi kwa mfano?
Tuna branch Kilimanjaro, tuna branch Arusha, Mwanza, Zanzibar, tuko hapa pia Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Ya pia tuna vijana wengine ambao sasa tumewa training, kuna ambao wapo Kigoma, Tabora pamoja na Shinyanga.
Mm. Mm-hmm. Aha. Sasa.
Lakini kuna vijana wako wengi tu kwenye mikoa tofauti na ambao tunakuwa tunashirikiana nao, vijana wenzetu ambao wanaishi na kisukari aina ya kwanza.
Ndio.
Na huu umoja of course ni kitu ambacho kipo formal.
Ndio.
Kwa vijana ambao wana karama kama kuwa kiongozi wanaweza kuchukua jukumu hilo kama sisi kuweza kuimarisha jamii, kuifahamisha na kuweza kusaidia vijana wenzao katika jamii zao kuweza kupambana na hizi changamoto za kila siku.
Mm. Mm.
Ila kwa takwimu, Vijana na watoto wenye kisukari namba ni kubwa.
Mm.
Unaona, kuna changamoto kidogo kwenye kupata data, lakini kufikia mwaka 2000 nadhani miaka 10 iliyopita kulikuwa kuna idadi ya vijana zaidi ya 5,000, sawa, ambapo miaka ya 90 ilikuwa haijulikani kwamba kisukari aina ya kwanza ipo, kwamba ni kitu ambacho ni abnormal. Unaona, lakini kufikia 2005 kliniki ya kwanza ikafunguliwa pale Muhimbili ambapo kwa kuna vijana 30 wenye kisukari aina ya kwanza. Then kutoka 2005 mpaka 2015 hapo unakuta namba ime explode zaidi mpaka kufikia almost 5,000. Nao ni wale ambao wanafahamika. Sasa hivi tunaweza tukawa tunaenda hata zaidi ya 10,000 ikiwezekana, kwa sababu kila wiki hata pale Muhimbili ambapo tunafanya hizi huduma za ushauri na saa, sisi wenyewe kama vijana unakuta kuna vijana watatu wapya wamegundulika na kisukari, wameletwa pale au tunaletwa kwetu ili kuweza kuwaelekeza namna gani ya kuweza kujifunza na kuweza kujihudumia katika hii changamoto ya kisukari.
Wanagundulika.
Kwa hiyo
Sasa wewe nani Anicenti Muchunguzi, unasema wewe ni mna taaluma ya udaktari.
Ndio.
Bado mtazamaji wangu angependa kujua hii kisukari aina ya kwanza ni kisukari cha aina gani? Labda hapo naomba ufafanuzi kidogo ili tuwekane sawa.
Sawa. Kwa lugha nyepesi, unaposema kisukari ni hali ambapo mwili unakuwa unashindwa kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Wote tunakumbuka kwamba unapokula chakula chenye wanga kinapomeng'enywa unapata nishati inaitwa glucose, ile sukari tunaita glucose.
Ndio.
Sasa ile sukari inafyonzwa, inaingia kwenye mfumo wa damu, alafu inapelekwa kwenye nini? Kwenye viungo ili tuweze kupata nguvu za kutembea, kuongea kama mimi na wewe hapa natumia glucose.
Ndio.
Sasa hii hali ya glucose kutumika vizuri, lazima kuna viwango lazima vidhibitiwe vizuri kwenye mwili ili isizidi sana ikawa sumu, isipungue kuliko kiwango ikaleta shida kwenye mwili. Kwa hiyo kuna kiungo kinaitwa kongosho au pancreas.
Ndio.
Lengo lake ni kutengeneza kimiminika kichocheo au homoni inaitwa insulin. Sasa ile insulin ndio kichocheo kinachotumika na mwili kuweza kudhibiti sukari, kwamba inavyofyonzwa inaingia kwenye mfumo wa damu isizidi kiwango, inapelekwa kwenye viungo. Kwa hiyo sasa mtu mwenye kisukari maanake yeye anakuwa na kiwango kikubwa cha sukari mwilini kuliko kawaida, ambayo sasa kinaletaga madhara kwenye karibia viungo vyote.
Hiyo inamaanisha maana pengine kongosho inashindwa kufanya kazi au?
Exactly, sasa ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo kuna aina tofauti za sukari, kisukari, kutokana na kwamba aina ya kwanza ya kisukari ni kwamba kongosho imefeli kutengeneza insulin. Kwa hiyo huyu mtu hana insulin, hatimaye sukari inakuwa nyingi kwenye damu, ndio maana anakuwa na kisukari. Matibabu yake ni kuweza kupata insulin bandia kutoka nje.
Hii ni insulin.
Hii ni aina ya insulin ambayo ipo katika mfumo wa Penfill. Sawa, okay. Ni sindano ambayo sasa mtu anabidi awe anachoma mara kwa mara kwa siku, let's say kabla ya kula, kabla ya kila mlo, ili kuweza kudhibiti sukari yake, kwa sababu kila si sukari itapanda. Kwa hiyo inabidi kuchoma insulin dose maalum.
Kila ukila chakula unachoma.
Kila unapokula chakula na labda kabla pia ya kulala. Kwa mfano labda mtu kama mimi naweza nikawa nachoma labda mara 4 kwa siku, kama nakula milo mitatu. Kwa hiyo lengo ni kwamba mimi ambao mwili wangu umeshindwa kutengeneza insulin kama binadamu mwingine wa kawaida, inabidi sasa niwe naichoma bandia kila siku.
Aha.
Sasa hiyo ni aina ya kwanza ya kisukari. Na inawapataga nani zaidi? Watoto wadogo kuanzia umri wa kuzaliwa, vijana kama mimi na George, ndio waga wanakuta tukigundulika na hiyo unaanza kutumia insulin kuanzia mwanzo. Okay? Alafu kuna aina ya pili ya kisukari ambayo ndio wengi tunaifahamu, sawa? Hiyo ni aina nyingine. Kuna aina tofauti tofauti za insulin.
Zote lakini zinafanya kazi moja.
Of course kuna ambazo zinafanya kazi ndani ya muda mfupi, kuna nyingine ni ya muda mrefu, kwa hiyo kuna dozi maalum.
Kwa mfano hii inafanya kwa muda
Hizi zote hizi ni za muda mfupi.
Za haraka.
Unaona kuta tunatembea nazo kwa sababu kama hivi nimetoka nyumbani, nikitaka kwenda kula lazima niwe nina insulin, la sivyo ninajiweka katika chance ya sukari kuweza kupanda juu.
Hatari.
Kwa hiyo lazima niwe nayo ili niweze kudhibiti sukari yangu vizuri.
Kubalance.
Umeona eh?
Sasa hapa inakuwa ni sindano inakuwa hapa.
Hapa inakuwa ni kasindano kadogo tu ambapo nachoma kwenye
Hapo hivyo, yeah, hiyo sindano.
Kadogo. Yeah. Sawa.
Okay.
Yes.
Na sasa hizi si gharama kubwa?
Of course ni gharama kubwa. Nitakuja nitaelezea vizuri cost yake ikoje. Kwa hiyo kisukari ya aina ya kwanza iko hivyo.
Sasa kwa aina ya pili ya kisukari ndio ambayo inafahamika zaidi. Hii inawapata zaidi ya watu wazima. Tunasema ukiendekeza maisha ambayo ni afya bwete, haufanyi mazoezi, unakula ovyo, pombe, sigara, uzito kupitiliza, hii inakuja kukutengenezea sasa hali ambayo ile insulin ambayo inatengenezwa kwenye mwili kuna vizuizi ambayo inaizuia isifanye kazi kwa vizuri, sawa. Mwisho wa siku labda kongosho na yenyewe inaanza kupata hitilafu, haitengenezi insulin vizuri au anatengeneza insulin ambayo haifanyi kazi vizuri mwilini. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na insulin resistance. Kwa anakuwa na sukari inapanda kwa sababu labda mafuta yamejaa mwingi mwilini, mwili wake unashindwa kurespond na ile insulin inayotengenezwa.
Inayokuja.
Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta huyu mtu akielekezwa akapunguza uzito, akatumia diet fulani, inaweza ikamsaidia ikamtosheleza kudhibiti sukari. Ikishindikana sana atatumia vidonge vya kuweza kuboost kidogo kongosho kufanya kazi vizuri ama kupunguza kuwezesha ile insulin iweze kufanya kazi vizuri mwilini. Ikishindikana sasa kwa muda mrefu naye anaenda akarudi kwenye insulin. Lakini ni aina ya pili inapata sana sana watu wazima. Aina nyingine ni ile ya wajawazito, ni ya muda mfupi. Kwa hiyo sisi hapa tuna aina ya kwanza ya
Hii hapa ndio aina ya kwanza.
Na
Na aina ya kwanza pia katika matibabu yake mnatumia hizi insulin na inawezekana pia mnatumia zile ambazo zinachukua muda mrefu pia, au nyinyi lazima ziwe za muda mfupi?
peke yake, Lazima iwe insulin kwa sababu hii unakuta kama hii inabidi kuchoma labda kabla ya kula, inafanya kazi ndani ya masaa 2 mpaka 6, okay? Hizo ni za muda mfupi. Alafu kuna nyingine ya muda mrefu ambao unakuta unachoma ina cover labda masaa 12, nyingine masaa 24, okay? Yes. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti za insulin. So kitu kingine ambacho labda watu wanaweza kufahamu, dalili za kisukari zinafanana. Ni kwamba mtu unapogundulika na aina na kisukari, dalili zake kuu ni kwamba utakuwa unasikia kiu sana, kwa sababu sukari inahitaji maji mengi kutoka kwenye mwili. Kwa hiyo atakuwa mtu unaenda kukojoa mara kwa mara, unaamka hata usiku mara 3 4. Usishangae mwanao unakuta ni kikojozi, unaanza kumtandika nini, unaona unahisi labda ana shida, huenda akawa na kisukari. Unaona? Yeah. Kitu kingine unakuta kwamba mtu unakuwa umedhoofu kidogo kwa sababu mwili unakosa nishati, kwa hiyo unaanza kuchoma mafuta na protini ili kuweza kupata nini? Kupata nguvu. Okay? Yeah, kwa hiyo hizo ni dalili zile za haraka haraka ambazo zinaweza zikagundulika. Sasa unapoona dalili kama hizo, okay, Hizo dalili za kuchoka, unakuwa unahisi kwamba umechoka sana, unakula sana lakini bado unaona haitoshelezi, unakuwa unataka tu kula, kuendelea kuwa na, unazidi kuwa na njaa ambayo inapita kiasi, sawa?
Hamna dalili za kama kuchoka nini?
Unakuwa unakunywa maji sana lakini kiu hakikatiki. Kwa hiyo unakuwa unaishiwa mwili unakuwa unaishiwa nguvu kwa sababu haupati ile nishati ambayo inapaswa iende kwenye viungo, pamoja na kwamba imejaa nyingi kwenye damu. Sawa? Ya, kwa hiyo baadaye sasa mtu mwingine, wengi wanakujaga kupata zile dalili ambazo ni complication tayari. Kwa anafika hospitalini tayari labda ameshaanza kupata ganzi miguuni au labda ameanza kupata complication kama inaitwa DKA ambayo ni very emergency situation, sawa? Ya labda macho ameanza kupata shida, haoni vizuri au anatapika na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo dalili mtu akija akafika hospitalini akipimwa sukari kwenye damu inakutwa iko juu. Akipimwa mkojo anakuta kuna dalili za sukari kuwa juu. Okay?
Na unaposema sukari kuwa juu inamaanisha nini?
Maana yake kwamba sukari kwa kutumia kipimo cha milimol kwa lita ambapo ndio wengi wanakitumia, unakuta wanakuambia sukari inabidi iwe inakaa kati ya 4 mpaka 6. Hiyo ni asubuhi, sawa, kabla ya hujala chochote. Yaani isizidi 7. Baada ya kula, masaa mawili baada ya kula, sukari haipashi kuzidi 11. Okay? Kwa hiyo inapozidi hicho kiwango, tunajua kwamba huyo mtu tayari ana viashiria vya kuwa na kisukari. Sawa. Yeah. Sasa ni aina gani ya kisukari? Ni kutokana na wengine wanatumia kuangalia na umri na vipimo vingine ambavyo tutajadili kwamba huyu mtu atakuwa na kisukari aina ya kwanza au aina ya pili.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi.
Aha. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho cha muhimu sana, nimeona mmeeleza tofauti mwanzoni nilivyokuwa nimeelewa, na mtazamaji wangu bila shaka utakuwa unafuatilia maelezo haya ambayo yanaelezwa na hawa vijana. Lakini Anicenti Muchunguzi ni daktari ambaye pia ana uzoefu sasa ugonjwa huu wa kisukari aina ya kwanza, kwa sababu anauishi na wote wanaishi katika ugonjwa huo wa kisukari aina ya kwanza. Kwa hiyo wanatupatia uzoefu wao pia.
Na nafikiri ni swala la kuweza kuliangalia kwa makini tukajifunza kusudi liweze kutusaidia sisi pia katika maisha yetu huko katika jamii. Ni vitu, afya ndio mtaji wa kwanza tunaambiwa kabla ya kitu mtaji mwingine wowote. Kwa hiyo katika chama chenu sasa, katika umoja wenu huu, mnafanya nini ili kuwasaidia vijana, watoto ili wasiingie kwenye matatizo, au kama wameingia kwenye matatizo watambue kwamba wana hali kama hii na wanatakiwa kujisaidia namna gani ili afya yao ikae sawa?
Yeah, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti hapa, sisi hapa lengo letu tulijisajili kwa sababu mimi na mfano vijana wako wengi, lakini mfano mimi na George ni kwamba tumeziishi hizi changamoto tukiwa wadogo. Tumeona kwamba kijana mwenye kisukari anapitia changamoto gani kwenye jamii yake. Kwanza unapewa taarifa kwamba umepata hii tatizo, maswali yanakuwa mengi kichwani. Mzazi anajiuliza, imekuwaje tena? Kwa hiyo kuna shida hata kwenye familia. Wanaweza kahisi labda mtoto amerogwa. Ukija shuleni unaanza kupata changamoto, unaona unaendaje kuishi, unaendaje kucope kwenye jamii, na hata walimu wengine hawaelewi kuhusu hizi changamoto. Kwa hata mtu kukuelewa kwamba anachoma insulin, anaweza kaona mtoto anachoma dawa za, unaona kuna hata kwenye makazi muda mwingine mtu akishaona kwamba una changamoto fulani anataka akuweke pembeni. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine kubwa ni gharama. Hizi insulin ni gharama sana. Unakuta kama hii moja, ukienda kwenye market huko nje, the cheapest price utakuta labda around labda peni moja inaweza kuwa kwenye 30,000 kasoro mpaka 40,000, inategemea ni aina gani ya insulin unatumia peni kama hii. Sasa mimi hizi peni kwa sababu humu ndani kuna insulin.
Hapa ni peni au Naona kama kuna maji maji.
Kwa hiyo kuna dozi hapo na seti vizuri, alafu unakuwa ukichoma unakuwa unapeleka. Kwa kama ni dozi maalum. Sasa kwa mfano kama mimi dozi yangu ni ya kawaida, lakini unakuta natumia labda peni kama 6 kwa mwezi. Sasa unaweza ukapiga hesabu Peni moja nakuta labda hii ni cheapest utakuta hapa 30,000 40,000.
Na peni moja shilingi ngapi?
Kwa aina hii mimi nayotumia insulin inaenda mpaka 40,000 peni moja. Okay? Yeah, nikienda kanunua pharmacy.
Na hii hapa
Hiyo kidogo gharama yake ni kubwa zaidi.
Kwa hiyo hizi unakuta kuna 40,000 inaweza ikaenda mpaka karibia 70,000 kasoro.
Hiyo kwa sasa hivi inacheza kwenye raundi 80 90.
Kwa hiyo unakuta bei zinapanda na market zinapopanda. Alafu kuna hivi visindano vya kuweza kuchomea, sawa. Hiki kimoja kinauzwa shilingi 1000. Na hii idea inabidi mtu unapochoma inabidi ubadilishe.
Kila unapochoma unatakiwa
Unaona, yeah, lakini unaweza labda ukasema kwa sababu maisha yetu ni changamoto kidogo, ukatumia labda at least siku moja then ukabadilisha. Kwa hiyo unakuta kuna hiyo cost. Bado kuna mashine
Na hichi kimoja ni 1500. Hicho kimoja.
Hiki cha juu.
Sasa kuna mashine za kupima sukari kwa sababu mimi kwa siku ili niweze kujua sukari yangu naidhibiti vipi, lazima nipime sukari mara kwa mara. Napoamka asubuhi, kabla ya milo, sawa. Kwa hiyo unakuta at least inabidi kupima hata mara, kwa kawaida inabidi upime kabla na baada ya kila insulin unaochoma, lakini kwa wastani at least mara tatu, ukipima mara tatu asubuhi, mchana na jioni, unakuwa unajiweka sawa, unajua level zako ziko vipi, sawa. Sasa strip ile moja ya sukari ni shilingi 1000.
Strip
ile kile kijiti cha kupimia sukari.
Kile ndio.
Yeah. Sasa vile manake 3 au 4 mara siku 30 kwa mwezi ni kama almost 200,000 kasoro. Hizi insulin peke yake ni kama almost tuseme 200,000 au 300,000 nyingine kwa mwezi.
Kwa sababu hii unaitumia kwa muda gani hii bomba yake?
Yaani hii hapa hii haizidi wiki. Sawa eh?
Yani
sana wiki. Na nakwambia hizi mimi natumia.
Na inategemea na dozi ya mtu.
Inategemea na dozi. Kwa mimi dozi yangu ambayo ni wastani natumia hizi insulin hizi sindano kama hizi 6. Kwa maana kuna aina hii na aina nyingine. Kwa ujumla kama 6 kwa mwezi. Sasa 6 mara 40 ni kama 250,000 karibia 300,000. Kuna gharama za kumuona daktari na ikitokea labda kama unafanya check up kuna vipimo vikubwa, sawa eh? Kwa hiyo kwa mwaka mtu unakuta unatumia almost hata milioni 3, sawa mpaka milioni 4 kwa mwaka. Yaani sio kitu cha kushangaa kwa mtu mmoja, unaona eh? Yeah. Kwa hiyo ni cost kubwa na hata ukitumia mifumo hii ya bima na nini, of course unapata baadhi ya huduma lakini sio ile comprehensive. Sasa changamoto kama hizi ndizo ambazo zilitusukuma sisi angalau tuweze ituwezeshe kuweza kupaza sauti na kuona changamoto, tunawezaje kusaidia kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo tunajikita zaidi sisi kama TDYA moja kuna kuelimisha jamii kwamba hii changamoto ipo na Ni ikitokea kuna matibabu yake, sawa eh? Watu waepushe imani potofu kuhusu kwamba hii ni labda ni mganga wa kienyeji, wakaenda wakapoteza muda, wakapoteza maisha ya kijana wao kwa kutumia njia ambazo hazitomsaidia. Matibabu yake yapo, ukitumia insulin ukadhibiti vizuri, basi unaishi ndoto zako vizuri. Kuna changamoto ambazo pia hata serikali tunahitaji wao waweze kusikia, kujua mahitaji yetu kama haya yapoje, ili waweze kuyafanyia kazi, at least tuweze kuwa na mustakabali ambao unaeleweka.
Ya, basi hapo kwenye changamoto tutakuja kuongea zaidi. Ehe, ili tuweze kujua sasa jitihada zenu mnazozifanya na changamoto ambazo zinawakabili, na mtazamaji wetu atakuwa amefuatilia kwa makini sana. Mpenzi mtazamaji, bila shaka utakuwa una mambo mengi sana ya kufikiria na kuona kwamba kumbe kuna haja ya kuchukua hatua fulani fulani katika jamii, hasa kwa vijana na watoto, kuweza kujikinga au kuhakikisha kwamba kiafya tunakuwa vizuri dhidi ya ugonjwa huu wa sukari, hasa sukari aina ya kwanza. Tutarudi hapa tupate kidogo mapumziko kwa wakati huu, alafu tukirejea tutakuwa na mazungumzo zaidi juu ya shughuli ambazo zinafanya na umoja huu wa vijana wanaoishi na kisukari aina ya kwanza, na kuona wao wanasema nini, wito wao ni nini, na wangependa vitu gani, wadau wa aina gani pia washiriki katika masuala haya. Tupate mapumziko kidogo, usiondoke.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya, au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumerejea tena katika meza ya majadiliano ndani ya Kahawa Chai siku hii ya leo, na kumbuka kwamba tunazungumzia kuchukua hatua dhidi ya ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza, na wageni wetu hapa kama nilivyosema hapo awali kwamba tunaye mwenyekiti wa umoja wa vijana wanaoishi na kisukari aina ya kwanza Tanzania. Hiki chama kinafahamika kama, kwa kifupi kinafahamika kama TDYA, Bwana George Kwayu.
Ndio.
Naona umejaa hapo tele.
Yeah.
Lakini tunaye ndugu Anicenti Muchunguzi, yeye ni makamu mwenyekiti wa umoja huu wa vijana wanaoishi na kisukari aina ya kwanza hapa Tanzania. Wamekuwa wakieleza mengi tu, bila shaka kama mnafuatilia, wamegusia, wameeleza maana ya kisukari aina ya kwanza, lakini juu ya huo umoja wao, malengo yake wameelezea, na walianza kuelezea, wameelezea nini wanakifanya hivi sasa.
Lakini pia wamegusia changamoto chache. Katika changamoto Muchunguzi ulikuwa unaona una flow kweli kweli hapo.
Naam.
Labda katika utendaji wenu wa kazi, mi nipenda kwanza tuanze na ile changamoto kubwa sana ambayo mnaiona kwamba hii au nikupe changamoto kubwa tatu ambazo unasema hizi zikifanyiwa kazi, sisi kama vijana ambao tunapata changamoto na kisukari hii ya aina ya kwanza tutakuwa kweli tumewasaidia wenzetu wengi sana, tumewafikia wengi sana, na wengi watakuwa kwa namna moja au nyingine afya zao zimeimarika.
Sawa sawa. Okay, nadhani changamoto kubwa kiuhalisia ni moja ni gharama za hizi huduma.
Ndio.
Okay.
Gharama ya huduma kama hizo.
Gharama kama nilivyosema ni gharama kubwa kwa mwaka kwa mtoto mmoja, regardless kwamba yupo katika hali gani ya uchumi.
Ndio.
Okay. Pili, changamoto nyingine ni upatikanaji wa hizi huduma.
Aha, upatikanaji.
Kuna gharama, labda tuseme tuanze na upatikanaji afu pia kuna gharama.
Alafu namna ya kuzipata hizi.
Ya, kwa sababu hizi huduma unakuta zinapatikana mjini sana, okay? Lakini ukienda, tulitembea sana mikoani huko Tabora wapi, yani ukienda kuna mazingira mengine unaweza ukatoka hata na machozi, unaona, kwa sababu unakuta kijana anabidi asafiri hata kilomita 200 kwenda kwenye kliniki ya karibu kupata huduma. Kwa hizi zipo kwenye ngazi ya baadhi ya serikali, hospitali za rufaa za mkoa na baadhi ya hospitali za wilaya. Kwa hiyo inahitajika hizi huduma ziweze kufika kama vile ambavyo huduma zile za TB na maambukizi ya ukimwi vituo vya afya, dispensary, ili iweze kufikia, na zikiwafikia zitaweza kusaidia kugundua watu wengi ambao wana changamoto hizi bila kujijua.
Kwenye hivi vituo vya afya zingekuwepo.
Unaona, ya. Na cha tatu ni elimu. Kwa sababu naamini kama jamii ikiweza kuelimika na ikafahamu kwamba hii ni changamoto ambayo inaweza ikadhibitika vizuri na mtu akaishi maisha yake vizuri, basi hatutopoteza vijana wengi na maisha yetu itakuwa ni rahisi mtu aweze kujipokea hata mashuleni, kwenye makazi na kwenye familia zao. Unaona, eh? Kwa nadhani hizo sehemu tatu kuu ndo ambazo changamoto ambazo watu wengi wanazipitia. Nyingine ni za kisaikolojia, ni kwa sababu changamoto za matibabu, kupatikanaji wake na kutokukubalika kwenye jamii ndio inaongeza na kukoleza zaidi changamoto nyingine.
Kuna hali ya unyanyapaa.
Unyanyapaa uko mwingi sana kwenye familia, kwenye mahusiano, kwenye makazi, mashuleni, unaona, eh?
Unyanyapaa, yeah.
Ya, na ndio maana sisi tunachokifanya tunagusia zile zile changamoto ambazo tunazipitia. Tunajitahidi kutoa elimu kama ambavyo tunafanya hapa hivi kwenye jamii, tunakwenda kwenye mashule kuanzia chini, tunawaelimisha kuhusu kisukari aina ya kwanza, tunafanyaje, dalili zake na kuelekeza jinsi gani walimu wanaweza wakawasaidia inapotokea dharura. Sawa, eh? Cha tatu.
Na cha kuongezea pia hapo, tuna program ambayo inakuja sasa hivi miezi michache inayokuja kwa ajili ya kuzunguka kwenye mashule. Nafikiri hata na hapa kituo cha Tumaini pia mna shule.
Yeah.
Kwa nafikiri pia tutawaconsider pia vile vile
Yeah.
Na shule hapa karibu Kristo Mfalme,
wakija kutoa elimu.
Kristo Mfalme.
Yeah. Yeah.
na shule nyingine nyingi, bado mna kazi kubwa.
Nyingi tu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya, na tumepitia mashule zaidi ya 50, nakuta kuna uhitaji mkubwa, nakwambia njooni tuelekeze vizuri, hawana hizi elimu.
Yes, sana.
Tumefanya media sessions nyingi kuelimisha jamii, sawa, eh? Lakini pia tunaenda zaidi, tunatoa ushauri na saa kwenye kliniki kwamba tunaelekeza jinsi gani vijana na wazazi wao wanaweza waka survive na hii hali ya kisukari. Lakini pia tunaenda pia zaidi kwenye kutrain vijana katika mikoa tofauti tofauti, wale viongozi ambao nimekuambia, ili na wao waweze kutekeleza kwenda kwenye jamii zao, kuweza kuelimisha, kutoa elimu mashuleni, sawa, eh? Ya, na kusaidiana kuweza kufuatilia wale ambao wanakuwa wanapotea, hawajulikani kwamba kwa nini hawahudhurii kliniki, labda anakuja alafu anapotea, changamoto ni nini, na kuweza kupaza sauti pia kwa wadau mbalimbali tuweze kusaidiana jinsi ya kuweza kutatua hizi changamoto.
Asante sana.
Yeah.
Na George Kwayo, huko mnakopita pita sehemu mbalimbali, mapokezi yanakuwaje au kuna changamoto gani ambapo wanawapokea sawa sawa au wanawashangaa shangaa tu na kunakuwa na ugumu fulani?
Tunaweza nikasema mwaka juzi tulikuwa tunatembelea kliniki karibu 5 za mikoa ya tulifanya mikoa ya kanda ya Ziwa, alafu pia tulifanya na upande wa maeneo ya Kilimanjaro, tunasema ni Northern Zone. Kwenye kupokea kwenye upande wa Western Zone kama Kigoma, Shinyanga, Tabora, kwanza nilikuwa wanatushangaa kwa sababu hawajazoea kutuona kijana ambao una afya.
Unaambiwa afu unaambiwa na kisukari. Kwanza walituona hapana, wamekuja kama kutuwezi kuwa una afya namna hii alafu unasema una kisukari. Lakini walivyokuja kutuona tunapima, tunachoma sindano, wanabaki hao wamekuaje? Kwa hiyo mapokeo sasa yanakuja kuwa ni tofauti, kumbe tunaweza tukawa kama wao na nini, kwa sababu wameshazoea kuona kwamba kijana ambaye ana kisukari ni mtu amekonda, amedhoofika, ana muonekano ambao unatia hamasa. Kwa wanaona tu ni mtu ambaye ataishi kwa siku chache, na nina wengi wameshakata tamaa. Mwingine ameshagundulika kwenye familia na kisukari, anaambia bwana, wewe shule imeisha, shule hapo imeisha, wewe baki tu nyumbani hapo, sio ukaanguka kwa kuletea matatizo na nini. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo atakuja kuona changamoto kuja baadaye sasa, ndio unakuta sasa kijana kama huyo missing akupata shule vya kutosha, amefika umri wa miaka 25. Kuna mradi ambaye inatoa dawa za kisukari Tanzania ambayo kuna miaka 0 mpaka 18 ambao ni mradi wa kutoka Denmark unaitwa yani Change Diabetes in Children, alafu na mwingine kutoka Australia unaitwa Life for the Child ambao unatoka kuanzia miaka 18 mpaka miaka 25.
25.
Kwa sasa miaka 25 ikifika unakuwa zile huduma tena huzipati.
Na hizo program ziko wapi?
Umemisi schools.
Yaani mkoa gani?
Iko hapa hapa nchi nzima.
Ziko hapa Tanzania kwa nchi nzima.
Aha.
Ambao pia wanashirikiana pamoja na MSD katika usambazaji wa hiyo huduma.
Aha.
Kwa sasa ukija ukitoka kwenye program baada ya miaka 25, kuna kutoka kuanzia miaka 25 vijana wengi kuanzia hapo ndo wanaanza kufariki. Kwa sababu sasa alimisi school na nini shule, kwa hiyo hana ule uwezo wa kununua ile dawa.
Wow.
Kwa hiyo hapo ndo changamoto. Ndio maana sisi kama TDY sasa ndo tupo hapo katika sasa jamii kutupokea sisi, inakuwa inatupokea kwa haraka kwa sababu tunajaribu kuishawishi pia serikali kuangalia swali hili wanarahisisha vipi. Nilikuwa nikishirikishwa kwenye vikao tofauti tofauti vya Wizara ya Afya katika kujitolea kuonyesha hii changamoto ni kubwa kwa kiasi gani. Yeah.
Na katika hili pengine mnaweza kutolea mifano kwamba kuna labda kuchukulia kama watoto au wazazi wanapokeaje? Yaani kuna wazazi hawaleti changamoto katika mkiwaambia kwamba kuna shida hii hii kwa watoto, maana kama mlivyoeleza wazazi, watu wana imani potofu wakati mwingine mtoto anapokuwa na ugonjwa kama wa kisukari aina hii ya kwanza, kupokea inakuwa
Yeah, changamoto nazipokea nyingi. Kama mimi pia namba yangu iko kwenye website ya kwetu ya taasisi. Pia vile vile tuna grupu ya WhatsApp ambao pia vile vile ni imeunganishwa na madaktari wote, ina vijana humo, ina manesi ambao pia wanatoa changamoto zao mle. Lakini kujua angalau kuna muda ambao mimi natafutwa kama George, unapigiwa na mzazi, anambia kijana wangu yuko hivi, ajikubali. Unaona sasa, unaona vipi? Sasa ingine sasa unabidi sasa umpe mzazi sasa, unaona ameshashindwa, unabidi sasa kama George sasa ndo atoe ushauri, labda afanye vipi ili mtoto wake aweze kujikubali. Anakuambia sasa hivi anaenda chuo, akifika huko chuo anakunywa juisi, anafanya nini, anafanya hivi. Kwa hiyo sasa saa ingine sasa mimi kama ule kijana, kwa sababu nimeshaelewa kwenye makuzi kuna hatua kijana anavyokuwa, mtoto anavyokuwa, kuna vitu labda anakuwa havifanya sana, natamani kuvifanya naye aweze kuonekana na wenzie. Kwa hiyo sasa na mimi sasa ndo nachukua nafasi hiyo labda kumshauri ule kijana au na pamoja na mzazi, bwana fanya hivi, kama una malengo ya kufika mbali fanya hivi, kama hutaki figo yako iharibike fanya hivi. Kwa ndo hivyo ndo katika kutupokea sisi kama vijana, mapokeo yetu kwa upande wa wazazi pia vile vile na changamoto wanazotuletea.
Okay.
Yeah.
Unagusia figo pia kuharibika. Kisukari kina connection gani au kina uhusiano gani na kwenda kuharibu figo pia?
Yaani ni details nyingi, lakini kiufupi sukari ikiwa nyingi mwilini ni sumu, inaharibu sio tu figo, italeta shida kwenye moyo, italeta shida kwenye mshipa ya fahamu, mishipa ya damu, kwenye ubongo, kiharusi, sawa? Yeah. Kwa hiyo sukari tuseme inachangia kuharibu viungo vingi sana kwenye mwili. Yeah. Na hata kwenye upande wa vidonda inapunguza kinga mwilini, sawa? Yeah. Na ndio maana inakuwa ni rahisi kuweza kupata infections, hata ukipata kidonda muda mwingine unashindwa kupona, lakini hiyo ni kama haujaidhibiti vizuri. Ukidhibiti vizuri sukari, unaweza hata mtu asigundue kama una kisukari. Yeah.
Kwa hiyo kula vyakula hivi vya wanga mnakula au kuna utaratibu gani mtu afanyaje?
Kwa sisi Tunakula, kwa sababu lazima ule makundi yote ya chakula, na hiyo ndo dhana potofu ambayo iko huko nje kwamba mtu mwenye kisukari, wewe upashi kunywa hiki, upashi kula sijui chakula, umwekei chumvi, inakuwa hapana. Yani hiyo sio sahihi, ni nadharia za zamani kabisa. Mimi ninachofanya ni kwamba inabidi tu nijue jinsi gani mahesabu yangu yanakaaje, kwamba wanga ninachokula ni kiwango ambacho mwili unahitaji, nina limit, kila kitu nakula kwa kiasi, lakini pia lazima uhakikishe wanga unaokula unaendana na nini, na dozi yako ya insulin. Visizidiane. Kwa sababu sukari yenyewe mimi natumia insulin, sukari inaweza ikashuka ikawa ni hatari. Nikichoma dozi ndogo sukari inapanda. Kwa hiyo inabidi kula makundi aina yote. Mwili unahitaji mafuta, utahitaji protini, utahitaji wanga, lakini kwa kiasi tofauti.
Kiasi.
Kwa hiyo makundi yote ya chakula nakula. Mimi hata sukari ikishuka ambayo ni emergency, huduma ya kwanza ya kunipa ni kupatia sukari au kunipa kitu cha sukari kama soda.
Kusudi ipande kidogo.
Kwa hiyo kuna wakati maalum ambao unakuwa unatumia. Cha msingi tu ni kuweza kutambua kwamba una vi match vipi dawa yako
Na pia vile vile bana, kama unaweza kuelezea pia vile vile, yani kwenye upande wa chakula kutofautisha na aina ya pili.
Yeah, kwa upande sisi wa aina ya pili, of course wanakuwaga na limitation zaidi za upande wa chakula. Sawa. Kwamba kuna vyakula ambavyo inabidi aviache moja kwa moja.
Yaani kisukari aina ya pili.
Kisukari aina ya pili. Lakini kwa mtu mwenye kijana au mtoto mwenye aina ya kwanza ya kisukari, kumbuka mtoto wa miaka 5 bado anahitaji kukua, ana uhitaji mkubwa wa hivi virutubishi. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na varieties nyingi za kula vyakula kwa sababu ninatumia nini? Insulin. Lakini kwa mtu ambaye anatumia vidonge vya kuweza vya kisukari aina ya pili, anakuwa na limitation kubwa zaidi kwenye upande wa chakula. Okay? Ya, lakini sasa pia hata mtu mwenye kisukari aina ya kwanza ambaye anakuwa na variety za kula lazima yawe anajua, ameelekezwa jinsi gani ya kuweza kufanyaje kumatch na dozi yake anayokula.
Dose.
Yeah.
Okay. Sasa kwa kuwa nyinyi tayari mna changamoto hizo mmezieleza, lakini jamii ipo na wakati mwingine kama hivyo mnasema mnaishawishi serikali iweze kuangalia hizi baadhi ya changamoto, lakini kwa sababu mnaishi kwenye jamii, mnawaambia nini? Kuna wadau wengi wanatusikiliza sasa hivi na wote wana kwa namna moja au nyingine wanahitaji nguvu kazi kama hii ilivyo. Kuna makampuni sasa yanafanya kazi, nguvu kazi yake ushangaa wengine ndio wanaingia kwenye kisukari. Kwa hiyo labda wanahitaji kuhakikisha kwamba jamii haiathiriki kwa kiasi hicho, na hao ndio wangekuwa wadau, makampuni mbalimbali binafsi, makampuni wangeona changamoto kama hizi, mngeweza kutoa wito gani kwa watu kama hao waweze kusapoti umoja wenu huu?
Mimi naweza nikasema tungependa wadau kama waweze kutusupport kwenye maeneo tofauti tofauti. Mfano kama tukipata nguvu ya kuweza kwenda kwenye vituo vya habari kama hivi na kuelimisha jamii, tunatoa elimu endelevu, watu angalau ndani ya muda fulani wakaweza kufahamu kisukari ni nini na wakaielewa. Lakini pia tumekuwa tukifanya pia events mbalimbali, kwa mfano kama matembezi, walkathon, marathon, zile zinatusaidia pia kuweza ku raise funds kwa ajili ya kusaidia vijana labda wanaohitaji dawa na huduma nyingine, vifaa tiba vingine tofauti tofauti. Unaona eh? Ya, lakini pia kwa upande pia wa gharama, labda George naye anaweza kagusia, kuna njia tofauti ambazo wadau wanaweza kutusupport at least kuweza kusaidia vijana kuweza kupata ku afford bima, sawa. Ya, kuna mfumo ambao mtu unaweza, sio kwamba kila siku unapewa, lakini uweze na wewe kujijengea uwezo wa kujitegemea.
Maana nimeona kuna siku zinatokea utasikia watu wakifika wanasema bwana, kuna misaada unaenda kutoa kwa wafungwa, unaenda kutoa kwa nani, lakini nyinyi pia kama hivyo ni wahitaji. Kwa mfano mmegusia watoto hao wana kisukari na nani, mnaweza mkawa ni wahitaji, labda jamii ingeweza kuona baada ya kujenga mazoea ya kupeleka misaada tu kwa sijui vituo vya yatima sijui nani, lakini naona kwamba kwa hawa nao wana kama nyinyi vijana, watoto wanaokuwa na kisukari, wengi pengine wangekuwa ni wahitaji wengine na jamii ingeweza kufahamu hili.
Kwa sisi naweza nikasema na msaada mwingine ambao labda tunaweza tukahitaji zaidi ni hizi pharmaceutical companies zinazotengeneza madawa. At least labda kutusupport kwenye upande wa at least kushusha bei za dawa, kwa sababu kidogo wengi hawawezi Kuafford. At least hata tungeweza, unaweza ukapata hata vials moja kama hii kwa wale wanaotumia tu za kawaida, at least hata kwa shilingi 10,000, 15,000, mtu ambaye anaweza aka afford kununua. Sasa ukikuta moja inauzwa 30,000 na mtu ni mkulima huko, inakuwa ni vigumu wengi kuweza kuafford.
Lakini pia kwa makampuni ambayo yanashughulika na dawa kwa mfano, inapotokea vipindi fulani fulani, wakati wa sherehe fulani, kilele cha sherehe fulani, wanaenda kutoa misaada. Kwa nini wasichukue kama hizi wakasema tunaenda kutoa kwenye huo umoja wa watu vijana wanaoishi na kisukari cha aina ya kwanza? Kwa hivyo wanachukua hizi kadhaa wanaenda kukabidhi.
Ndio.
Hii ingekuwa ni hatua fulani ya kuanzia.
Yeah, inakuwa ni sehemu ambayo ni kubwa aweze kutusaidia.
Vitu vya namna hiyo.
Kwa sababu pia tuna facility ambazo zina support kwa ajili ya kuhifadhi hizi dawa. Yeah.
Kwa hiyo sasa vitu vya namna hiyo nafikiri kwa sababu mtu mwingine ukimwambia biashara yake ashushe moja kwa moja anaona kuna ugumu, lakini ukimwambia kwenye wangeanza kwa kutoa vitu vya namna hii, vikipatikana tayari vinaanza kusave fulani fulani watu kadhaa wachache, lakini polepole na serikali unajua hao nao wana
Inakuwa ni kuna ugumu, yeah. Na pia vile vile changamoto nyingine naweza nikasema ya kumalizia malizia ambayo tunaweza kwamba labda tukasaidiwa pamoja na serikali. Kuna hii NHIF sasa hivi kama imetokea hapo karibuni. Kwa hiyo ukiangalia vijana ambao wana kisukari na wa kwanza ambao wana bima, wengi wameathirika kwa sababu ukiangalia tu kwenye vile vijiti zamani vya kupimia sukari, ni kwa mwezi unaweza ukapatiwa vijiti 50 kwenye boksi moja ambavyo vinakupeleka ndani ya muda fulani mpaka kuja kufika siku ya tarehe ya kliniki unapewa vingine. Lakini sasa hivi tumeshushiwa, unapata tu vijiti 25 ambavyo hata ile mwezi hauishi. Kwa maana yake inabidi sasa uingie tena mfukoni ununue. Na dawa pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kidogo tumekuwa tuna changamoto, na pia vile vile tumetoka tena kwenye hizi peni kwenye kutumia NHIF. Wanaotumia NHIF zamani kwa wanapata peni. Lakini sasa hivi wametoka tena kwenye peni wamehamia tena kwenye vials ambazo tunasemaga ni chupa za chupa, inabidi uvute na sindano.
Zile.
Kwa hiyo na vijana wakasa, ukishazoea hii inakufanya unakuwa comfortable, unakuwa huru kwa sehemu yako unachoma.
Kuhifadhi ni rahisi.
Kuhifadhi ni rahisi na nini, lakini sasa umekaa umeingia kwenye daladala, unaanza kutoa chupa, unaanza kuvuta, unaanza kuzua kama taharuki na nini, na binafsi unakuwa hauko huru. Kwa hiyo kidogo serikali na NHIF wajaribu kuangalia, wajaribu kulifikiria hili zaidi kwa kuwasaidia hawa vijana at least apate vijiti at least 50 vya kumaliza mwezi pamoja na zile dawa zinaweza kumsaidia ndani ya mwezi mpaka kuja kumuona daktari tena.
Kumbuke sababu vijana ni nguvu kazi ya taifa. Na ni muhimu.
Na sensa ya hivi karibuni inaonyesha kwamba vijana ndio wengi sana kuliko katika hili taifa, kuliko watu wazima na wazee. Yaani vijana ni zaidi karibu zaidi ya asilimia 50.
50, yeah.
Kwa hiyo nifikiri hii nguvu kazi inatakiwa ilindwe sana na itunzwe.
Ilindwe, yeah. Yeah.
Na katika hili basi mmejitahidi kuona baadhi ya wadau au muhimu kama serikali, na umesema kwamba kwenye vikao unakwenda, lakini kuwaona viongozi hasa wahusika na kuongea nao.
Yeah, nimejaribu katika, nimeenda kwenye vikao tofauti tofauti Dodoma. Kuna vingine vinavyofanyika Dar es Salaam kutokana na wadau wote mpaka waziri wa afya na nani. Tunafikisha hizo changamoto kote huko, lakini sasa katika najua kufanyiwa kazi saa nyingine inachukua muda, ndio kuna ambazo zinafanyiwa kazi zinabadilika, labda supply ni kwa hazifiki kwa muda, zinaanza kwenda kwa muda na nini. Lakini pia ndio kwenye kusolve changamoto tunapenda pia changamoto ambazo kama sasa hizi ambazo zinaenda kuathiri mfumo wa kijana au maisha ya kijana moja kwa moja. Kama sasa alikuwa anapata stress ya 50, sasa hivi anapata 25. Alikuwa anapata dawa ya peni, sasa hivi amebadilika tena, anarudi tena kwenye mfumo wa zamani zaidi. Kwa sasa inakuwa kidogo inamuathiri hata kisaikolojia, kiuchumi na kila kitu. Kwa hiyo sasa tunajibu kuangalia kama wana uwezo sasa serikali, najua uwezo huo wanao wa kuweza at least kusaidia huyu kijana kidogo awe na maisha ambayo yanakuwa ni yani stable, ambayo yanakuwa na uwiano mzuri ambao anamsaidia yeye pia vile vile kujijenga kiuchumi, na pia ndo walipa kodi hao hao. Kwa hiyo sasa kidogo yani tuweze kuinuana Yeah.
kidogo. Sasa basi, kwa sababu muda sio rafiki tena kwetu, ningewapa nafasi ya kama kuna nafasi ya mwisho kutoa wito Anicenti Muchunguzi, ukatoa wito kwa jamii au kwa serikali ili pengine wakaweza kuwaona zaidi katika shughuli zenu na katika harakati hizi.
No.
Sawa. Mi wito kwa kumaliza, nadhani ningependa kutoa rai kwa jamii kwamba tubadilike, tuchukulie hii changamoto kwa mtazamo chanya kwa watoto na vijana wenye kisukari aina ya kwanza. Maisha yetu yanaweza yakawa ni bora zaidi tukiwekeza kwa vijana pia wenye kisukari aina ya kwanza. Ni mtu ambaye anakuwa anajitambua mapema sana kuliko hata vijana wengine ambao hawajapata hizi changamoto wakiwa wadogo. Lakini pia tusisahau kwamba pia kuna kisukari aina ya pili ambayo hiyo inatokana na kutokuwa na mfumo mzuri wa maisha, unakuwa na afya bwete. Kwa hiyo tufanye mazoezi, tule vizuri, tuepuke hizi starehe ambazo hazina mantiki, kwa sababu haya magonjwa sio kuambukiza, kuna mlipuko mkubwa. Kwa hiyo aina ya pili ya kisukari haiko mbali, matatizo ya pressure hayako mbali, na saratani na ishu za figo haziko mbali.
Kansa zote,
Kwa hiyo tukianza kujiwekeza mapema kuna afya, unakula kama afya, then unakula chakula kama dawa, yani maisha yako unayazingatia vizuri, then hautokuja kuingia gharama hizi tena baadaye unapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo kisukari aina ya kwanza ipo, lakini pia kuna aina ya pili ya kisukari ambayo haiko mbali.
Asante sana Mchunguzi kwa wito wako huo. Mwenyekiti Bwana George Kwayo, karibu.
Naam. Mimi kwamba nitoe wito kwa jamii kwamba kijana mwenye kisukari anaweza akafanya jambo lolote lile au kuwa kiongozi au kuwa kitu chochote kile kama mtu mwingine asiyekuwa na kisukari. Kwa maana yake kisukari sio kwamba tunachukuliwa kama ugonjwa, tunachukuliwa ni hali ambayo imebadilika tu katika mfumo wa mwili. Kwa hiyo kijana ambaye ana kisukari anaweza akawa pilot, anaweza akawa computer scientist kama mimi, anaweza akawa daktari kama Anicent. Kwa hiyo tunawaomba jamii wasiwanyanyase ambao wana kisukari, wasiwanyanyapae na nini.
Wasiwanyanyapae.
Wanaweza kuwa kama mtu yote akawa na familia na watoto na kila kitu na akaoa na mambo mengine yakaendelea maisha kama kila siku.
Asante sana George Kwayo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wanaoishi na ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza, akiwa na mwenzake hapa Anicenti Muchunguzi. Kitaaluma ni daktari lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa wanaoishi na kisukari aina ya kwanza. Niwashukuru sana kwa kuja hapa studio siku ya leo.
Asante sana.
Nimefurahi sana na mmetupatia elimu kubwa sana. Hata mimi mambo mengi hapa nimejifunza.
Naam.
Wakati mwingine mkiwa na fursa basi nawakaribisha tena, msiwe na shaka.
Asante sana.
Na wakati huo basi niwashukuru wenzangu wote ambao mmehakikisha kwamba kipindi hiki kimesikika, kimetazamwa vyema, kwa kujua jitihada zenu huko mliko, control room, pale chumba chetu cha kurushia matangazo, maproducer na wengine wote. Mimi naitwa January Nchimbi, nawatakia kila laheri kufuatilia vipindi vyetu vingine hapa Television Tumaini. Bye bye.